Nadhani taasisi zinakuwa na taratibu zake, hebu waunde kamati ndani ya taasisi yao kufuatilia masuala kama haya. Sidhani kama mtu kama mimi akinifuata, bwana, kuna container yako imetoka lakini imekiuka utaratibu, alafu nitakataa. Nitakaposhindwana mimi na yeye atachukua hatua zingine.
Ni katika utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kila wizara kukaa na wadau husika katika kutatua changamoto mbalimbali zinazohusu wizara zao. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar wamekutana na wazalishaji, wadau na wafanyabiashara mbalimbali katika kusikiliza na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar. Wakizungumza mbele ya Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar Mheshimiwa Omar Said Shaban, wamesema bado wanakabiliwa na changamoto nyingi katika sekta ya biashara na kumwomba kuzifanyia kazi changamoto zao.
Huu uchelewaji wa mzigo kutoka, kila dokumenti yangu niambatanishe na barua mpya, na kuna pale na dokumenti 17 kwa pamoja, kila moja iwe attached barua yake. Nafikiri hii haiko sawa, haiko sawa kwa sababu inasababisha muda mwingi kuvuta pale.
Mengine ambayo hatuwezi kuyasolve tunapeleka mbele. Sasa upo uwezekano wa kwamba kuna baadhi ya mambo hayahusu Wizara ya Biashara, lakini yanakinga biashara, ambayo hili ni jukumu letu kuendeleza.
Na issue ni kubwa ni tariffs. Tuna tatizo la tariffs. Unaweza mkakaa wakati mwingine zinapitishwa budget tunaambiwa hakuna kilichoongezeka katika tax kwa mwaka huu. Lakini tukija kwenye tariffs huku bandari na airport huko, basi ni sasa na kusema kwamba kodi imeongezeka.
Wizara ya Utalii tunakwenda kuwauzia wale mahoteli. Ukifika la kwanza, kwa sababu na bustani, wanakwambia je, mbolea yako imetimia, ina viwango? Tuna mimea hapa tunapanda sawa, lakini haina viwango, kwa tunakosa hilo soko. Lakini chengine kama wajasiriamali tuna BPRA. Hii inajulikana Zanzibar peke yake. Ukienda kule Dar hawakutambui kama wewe ni mjasiriamali. Kwa mwisho wa siku unauza bidhaa Zanzibar peke yake. Huwezi kwenda bara, huwezi kwenda East Africa. Kwa tuna soko dogo, tunaomba msaada kwenye hilo.
Kwa ushauri wangu, tunaomba kila wilaya at least itengewe maeneo ya viwanda ili iweze kukidhi viwango wanavyotaka ZBS. La kwangu ni hilo.
Sisi mawazo yetu sisi au mawazo yangu mimi kwamba hivi viwango, kwa sababu hakuna makubaliano yoyote baina ya sisi na ZBS, ili kuja tu kwamba wakaamua tu wenyewe kwamba tuweke hivi hivi kwa majaribio. Na walisema kwanza mkutano wetu wa Saateni kule jengo la ZSTC Saateni, kwamba tunajaribu tufanye hivi, lakini tutafanya vikao, lakini baadaye wameona kwamba ndo wamepeta, wamepenya wao, wanakusanya uzuri, ndio imekuwa hivyo hivyo tu. Kwa hiyo hii inaumiza na inaua biashara.
Ufuatiliaji wake wa watu wanaokwepa tozo katika taasisi yake ni mzuri sana, lakini shida iko sehemu moja tu. Mimi nadhani angekuwa na tabia ya kutafuta mwizi kimya kimya hivi, kwa sababu mtu kama mimi inawezekana kuna vijana wangu labda nimewatuma kwenda kufanya payment, lakini wakapindisha sheria.